Hadi bisi.
Muongo bana.
Mke wangu mbishi wewe.
Hii ni kwa ajili ya mboga mboga na vitu vingine.
Ah, mama unasemaje? Halo mama.
Mwanangu na mboga tu, wala hela ya unga sina. Naona hata mpwao hapa analia njaa.
Mama, juzi tu nimekutumia 50,000. Hiyo 50,000 kwa ajili ya mwezi mzima.
Naomba unipatie basi shilingi 20,000, umekosa 20, hata shilingi 10,000 ukapate unga.
Hata hizo mama unayo unapenda lawama bwana. Mbona ukiuma mimi nakupeka daima dispensary? Sawa, nimekuelewa. Nitakutumia hiyo 10,000.
Haya, kama utanipatia nitashukuru.
Ndio nitakutumia sasa hivi niko kazini.
Haya.
Sawa bwana, mama unapenda sana lawama bwana. Ah. Huyu mama bwana huyu. Juzi tu nimemtumia 50,000. Alafu anasema haitoshi. Mimi nimechoka bwana. Ah.
Maisha ni msimamo, na mama ndiye uti wa mgongo wa maisha yako kila siku, na baraka za mama yako ndio zinaweza kukuletea heri na mafanikio mengi katika maisha yako, kwa sababu mama siku zote huwa na mapenzi ya kweli kwa mtoto wake. Kwa hiyo wewe kama mtoto hupaswi kumuuzi mama yako hata kidogo, kwa sababu hata umfanyie nini huwezi kumlipia hisani yake hata kidogo. Mama ni mama tu, hata awe kabila gani na sura gani, fukara au mzito wa tabia kama Ibrah the Don, huna wala hutopata kama mama. Waulize watu ambao mama zao waliotangulia mbele ya haki. Kumpenda mama sio kumweka kwenye profile picha, wenyewe tunaita DP, eti I love you mama, oh I miss you my mom, na upuuzi mwingi kuwaonyesha watu. Huna bora duniani zaidi ya mama. Thamani yake kwako iko juu kuliko wanao na mkeo. Na Kiislamu mama na daraja la tatu juu ya baba. Pepo iko chini ya nyayo zake. Leo upate usingizi, hujui mama yako amekula nini. Muongo mkubwa. We ule manjumati, mama yako ale chukuchuku. We ukiwa mgonjwa Aga Khan, mama yako Taima dispensary, kisha ukadae watu Taima ni private. Ukimdharau mama yako na mkeo atamdharau, na wanao watampanda utosini, na watu wote watamdharau. Bajeti ulompangia mama yako ya mwaka kwako ni ya wiki moja tu, kisha ujisifu unamwangalia mama yako. Da, unangoja afe uanze vishindo vya kihitima na mabiliani na kuweka maua kaburini. Mpe ua akiwa hai, anaweza kulinusa. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu jamani, tusipate laana siku za usoni tukapata tabu. Siku zote hakuna soko linalokosa chizi. Ukiona lipo labda genge. Tafakari, chukua hatua. Follow me on Facebook, Ibrah the Don, Instagram, Ibrah the Don, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah the Don, the Don.
Mapenzi mubashara.